Baby, unapenda tunda gani baby, baby? Honey, unapenda tunda gani baby, baby?
Katikati ya yote ninapenda apple baby. Kwani na wewe unapenda tunda gani darling?
Synergistic Globe, uniting for a healthier planet.
Medi, nimelubunika kiulaini hivi kiasi kwamba nimeshindwa kusimamia msimamo wangu na kutaka kuhitaji kujua huyo mwenye makopa ni nani. Anyway, baby wangu hawezi kunichiti.
Babe, najua unawaza sana juu ya mambo uliyopiga, lakini sijui hata kwa nini leo umekuwa na mawazo mabaya juu yangu. Nakupenda sana mume wangu, na hilo unalijua. Kweli leo umenikosea sana, lakini anyway, nimeshakusamehe. Najua umenipa chakula kizuri sana kuzidi hata ambacho ungenipikia usiku. Mungu akutunze mume wangu kwa ajili yangu.
Sawa mke wangu. Haya, meseji yako hii kutoka kwa Ido Kopa. Naomba ufungue simu yako tuisome wote basi.
Ah, haina shida, ngoja nikufungulie baby, ili nalo liishe.
Nisamehe sana mke wangu. Narudia tena, nisamehe sana. Najua nimekukwaza kiasi kikubwa sana, kukufikiria vibaya, lakini wivu wangu unao. Nisamehe sana mke wangu. Unajua hata wewe hivyo ni mzuri mno. Sasa nahisi kuna wauni huko wanakufukuzia na hao ndio wananipa kimuemue. Nisamehe sana mke wangu. Naahidi sitoweza kujihusisha na simu yako kwa mara nyingine tena. Nakupenda sana mke wangu. Okay. Basi naomba unipigie simu ili niweze kuzungumza naye, nimpatie salamu, amfikishie wazazi wangu walionizalia kilingo changu.
Kwanza unajua baby, mimi naomba tu nikutoe wasiwasi. Unajua, ngoja nikupe siri kwa nini nimemsave Kopa. Unajua shule ya msingi alikuwa rafiki yangu sana kipenzi, na mara nyingi tumekuwa tukiitana mpendwa. Kwa hiyo kama unavyojua babe, alama ya upendo inawakilishwa na kopa. Kwa hiyo na lakini wewe ulikasirika nilipokuuliza, nilipokuambia kizuri kula na wenzako.
We? Unasema nini wewe?
Basi.
Yaani kuna vya kushare tofauti na hapo. Tutaishia kushare ugali, makande na vinginevyo. Lakini sio kwa hapo. Sitarajii kama unaweza ukafanya hivyo. Unajua utaniumiza kiasi kikubwa.
Sawa.
Okay.
Sema nini? Nitampigia baadaye, maana kwa sasa hivi yaani sitaki biashara yoyote. Biashara yangu sasa hivi ni wewe bibi wangu, yangu mkaliaini wangu.
Umeisha hamu.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Nakupenda sana mke wangu.
Asante baby. Kwa hiyo utaenda kazini au tutamalizia
Sidhani kama nitaweza kutoka.
kingine?
Yeah.
Baba.
Kijana wangu, kuwa na imani, mkeo utaondoka naye.
Mwanangu Sundi, unajua kabisa umenivua nguo. Hayo maneno ya kuongea mbele ya babako, ha? Mbele ya mkwe wangu, hayo maneno ni ya kuongea chumbani mwanangu. Ah, nyamaza. Maisha ya ndoa ni ya kuvumilia. Mume wako hakutunzi, hauli unakula, hauvai unavaa, hakupi hela matumizi anakupa, hamtunzi mjukuu wangu anamtunza. Kinachokusababisha ubebe mabegi urudi nyumbani ni nini? Kila kitu unakipata kwa mume wako. Unajua mimi unaniweka katika mazingira gani? Wananzengo hapa mimi watanionaje? Na unajua kabisa mama hapa mtaani walivyo. Mwanangu Sundi, acha kulia. Ushaniona mimi na babako tunagombana, nabeba mabegi. Ndoa huwa tunavumilia. Mimi nimeishi mfano ni baba yako na mimi. Nimeishi miaka mingapi na baba yako mpaka leo umetukuta wewe. Nataka urudi kwenye ndoa yako, ukatunze ndoa yako. Umenisikia mwanangu? Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Wale wanaokusema sema mtaani, mume wako atazunguka kote, atarudi. Wewe ni mke wake tu wa ndoa, tena ndoa ya kanisani. Haya, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza mama. Nyamaza mwanangu. Nenda ukavumilie kwenye ndoa yako. Nyamaza. Nyamaza mwanangu. Sundi. Haya, nyamaza.
Maumivu ni makali, lakini maumivu yamekata ndoto zetu, mapenzi si mateso. Na, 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 na. Mapenzi si machozi, maumivu ni makali, maumivu ni makali.
Baba Soni.
Naam.
Ah, sisi tumemaliza, si nyewe.
Unasema yameisha?
Yameisha kabisa.
Mwanangu, si nilikwambia?
Yameisha baba.
Mama.
Be baba.
Kweli?
Kabisa yameisha. Nimeshaisha kabisa.
Nilikwambia kuwa niamini mimi.
It's okay. Yaani hii ndo raha ya kuwa na wazazi wenye busara kama nyinyi. For sure kabisa.
Ni kweli baba.
Mamangu, asante sana mama.
Beba. Sijali baba.
Asante sana mama.
Nyie wote ni watoto wangu.
Baba,
Sijali.
Naam.
asante sana babangu.
Na wewe asante pia kwa kuja.
Asante. Mimi niwaahidi tu wazee wangu, sitoruhusu kabisa mke wangu kumpa nafasi ya kujisikia mnyonge. For sure.
Kikubwa mwanangu, sisi kama wazazi wenu tunachowaombea ni kuishi vizuri, muishi kama sisi, mfike umri wetu kama wetu. Ikiwezekana hata mzidi sisi tulipofikia. Magomvi ya nini? Mwanangu Sundi, sijui umenielewa?
Mama. Baba anafikiri kuna haja ya kuwekea kitu chenu hapa ili mzee na hizi itakusaidia.
Asante sana mwanangu.
Wewe mzee, wewe unapenda hela wewe.
Pia na hizi itakufaa. Asante sana.
Asante baba, asante sana.
Mama Sundi, fanya kitu kimoja. Ngoja. Mama Sundi, sasa ungepunguza kidogo. Ha? Mama Sundi, ina maana
Wewe hebu ni mimi niache.
Baba, ngoja mimi nipeleke mabegi kwenye gari.
Yaani haya baba.
Sundi. Sundi mwanangu.
Mwanangu furahi basi jamani.
Unataka ukaishi wapi?
Sasa
Sundi mwanangu, changamka mwanangu.
hebu angalia mwanaume mwenyewe ana hela huyu. Ona
Hivi kweli kwa dunia hii ya leo mwanaume akukupa hizi zote hizi Sundi hizi?
nani? Nani? Nani?
Hebu acha kulia mwanangu, unatutia aibu chulo huo.
Natutia aibu.
Ndio mwanangu.
Ndio baba, mimi nafikiri mimi na mwenzangu tukimbie.
Sawa.
Hamna shida baba. Karibu sana.
Nyie mbaki salama.
Hamna, karibu sana baba.
It's okay. Asante baba.
Baba nakuomba ufike salama.
It's okay.
Sundi, mwende mkaishi vizuri.
It's okay.
Kaishi vizuri na mume wako mwanangu, sawa?
Kwa heri yetu mwanangu.
It's okay. Well, calm down.
Sawa baba.
Calm down. Calm down. Relax.
Mama, kaishi vizuri na mume wako, sawa?
Don't cry. Mama, haina shida.
Haya baba.
Baba kaeni salama.
Msalimie Nyamwiza.
Haya.
Msalimie Nyamwiza. Mama Sundi, njoo.
Salimia sana mjukuu wangu.
Njoo. Tuone. Sikiliza sasa tuone. Tuone za kwako ziko ngapi?
We, we. Subutu.
Kwa hiyo utaki kunionyesha.
Aka, weza kwako
Kwani bila mimi ungempata Sundi?
wewe.
Hey! Kobyala mayo kobyala chawiza sana.
Lama kubyala kawiza.
Kobyala mayo kobyala chawiza.
Yani kubyala kawiza.
Wanikele wewe.
Ngoja nizione sije zikawa zimeshaondoka.
Hizi 1, 2, 3, 5 hizi.
We, mimi sitaki hata uzione.
Hizi sasa mke wangu.
Nini?
Mimi hizi nakupa. Katunze. Hizi leo kula.
Wapi?
Okoshilabo wakoni managa.
Wapi?
Timagashi.
Ngoja kwanza nifunge za we!
Changanya na hizo.
Hey, nakujua.
Unanijulia wapi?
We, kwenye kilabu. Hey, subiri kwanza nizifunge za
Sasa tunakuachia hizi.
wewe. Hey, kwenye hela mimi nakujua vizuri.
Kimagawalwa mugilasi na wolongomeje.
Yaani hizo za kwako nazifunga huku.
Miaka mitano nalabotimba nakochekenukaga. Kolwa.
Sasa ulete.
Nini? Wewe kipindi nakwambia nipe za kwako utaki.
Yaani mzee naye.
Away your plastic bottle. Could you please pick it up? That's not alright for the environment.
Mimi sijui Kiingereza, ung'enge mimi siujui. Unajua mimi nimesoma kidumu na mfagio. Zungumza nao wanataka nini hawa dereva? Sielewi anachokizungumza kabisa, sielewi.
So I told you we should tell them. Very good. Ah, that's good. That's good. That's good. That's good.
Sielewi kabisa.
Thank you, sir.
I mean, he's asking what is the problem, brother?
The problem is like he just threw away his plastic bottle and like he should pick it up.
Dereva, mbona Kiingereza chako sikielewi?
Ah, anasema umetupa chupa bosi, anasema umetupa chupa bosi.
Unazungumza nini? Ah, chupa gani bwana? Ninawahi, nina haraka sana.
Please, what is the plastic, I mean, the plastic problem in Lake Victoria, I mean.
Ah.
The problem is like with the next rainfall, like the plastic bottle will get flown into Lake Victoria and will dissolve in the microplastic, and then we will all get cancer from the microplastic.
Ah. Ah.
That's not good.
Kiingereza gani hicho?
We don't want that, right?
Right.
Dereva, mwambie kwamba mimi ni tajiri, nina hela. Mtaa mzima, jiji zima linanijua kuwa mimi nina pesa. Hata huyu binti aliye naye, anayetembea naye chini, naweza nikamwajiri akawa anafanya kazi ya dereva kama wewe. Mwambie.
Ndio bosi, tayari nimeshamwambia wewe ni tajiri mkubwa hapa mtaani kwetu.
Mwambie.
Unamwaga noti tena kibosile haswa hapa mtaani kwetu.
Mwambie. Ndio.
Please, I mean, what is the problem with plastic in Lake Victoria?
Siwezi nikavurugwa na mtu mdogo kama huyo.
But as I said, like it will dissolve like into microplastics, and the fish will eat the microplastics, and then we eat the fish.
Siwezi.
So then we will consume the microplastics, and that might cause cancer.
Changanya mimi.
Also, please pick up the plastic bottle you just threw away.
Changanya kabisa.
I mean bosi, nimeshamwambia kwamba wewe ni tajiri mkubwa hapa mtaani kwetu. Tena kibosile haswa, una noti na una baya. Amefurahi sana bosi kukusikia, lakini anasema yeye ni mmoja wa marafiki wa Ziwa Victoria na sasa wanalilinda dhidi ya taka za plastiki kwa sababu zinaathiri samaki na samaki hao hao ndio tunatumia kama kitoweo bosi.
Yeah. Ndio. Ziwa Victoria?
Yes.
Ha, wewe na wewe.
Ndio bosi, Ziwa Victoria bosi.
Ah. Kokopo limeleta shida.
Yeah, naomba niliokote bosi, kopo kama hutojali bosi.
Ah, hamna, hapana.
Naomba nilichukue bosi.
Hapana. Kama wamekuja bila shari.
Ndio bosi, naomba nilichukue bosi.
Hapana, wamekuja bila shari, ngoja nishuke.
Sawa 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 bosi.
Ni watii.
Sawa bosi.
Nice meeting you, sir.
Wewe ndo na wewe mnasimamia Ziwa Victoria?
Yes, wanasema hawa ni marafiki wa Ziwa Victoria bosi.
Ah, basi hamna shida.
Ndio.
Hamna shida.
Ah, thank you. Ah, this chupa ya maji will serve as a good example.
Nashukuru sana, nashukuru. Samahani lakini sikujua kama ina umuhimu kiasi hiki.
He say thanks.
Thank you, sir. This chupa ya maji will serve as a great example to others.
Anaongea nini?
Anasema yeye ni rafiki wa Ziwa Victoria na nashukuru sana kwa kuungana naye, lakini kwa wakati mwingine tusirudie tena kutupa taka ya plastiki kwa sababu tena kuharibu na kuathiri viumbe wa
Haitajirudia.
Asante sana, sir.
ziwani.
Thank you very much.
Asante sana mzee. Mzee, tajiri wa kweli ni yule anayejali mazingira.
Mbona msiniite mzee? Binti usiniite mzee, bado mimi sio mzee. Wazee mwisho buzuruga binti. Binti mrembo kama anaita mzee. Dereva mwambie.
Nimeshamwambia bosi kwamba wewe ni tajiri mkubwa sana hapa mtaani kwetu. Huna baya. Huna baya bosi.